Former councillor Bwana G anasema ati watu hawatambui wakili. Sisi wote watoto wake pamoja na sisi jamii yetu wengi tumesoma hapa St Paul Primary. Gate yetu ilikuwa upande ile, tulikuwa wengi tunabebwa na Notorious. Watu wa Langalanga mwisho wanajua Sam. Sam ndugu yake ameoa nyanya yetu hapa bondeni. So hii siasa kidogo kidogo ya former councillor ya kwanza kumislead member of county assembly ni it's a form of corruption itself. Anasema wakili hajulikani hata na mawakili wengine hajulikani na hiyo government yenye iko simply because wakili ni lawyer wa corruption. So there is no way watu corrupt watakuwa wanaweza kujua wakili, na hiyo ndio kitu yenye sisi tunasema kwamba corruption yenye imekuwa hapo hizo term mbili since devolution, barabara hizo tumekuwa tukiambiwa ile barabara ya huko, ile barabara sasa inajengwa mwaka 2, hiyo ni stall project, pesa yake ilikulika mara ya kwanza, mpaka tukuje tupige kelele tufanye nini, ama itokee tena scandal, umeitwa kotini, umeanza kuhojiwa, ndo ukuje ufanyie watu kazi. Sema kweli, hiyo ni uongozi mbaya. Another thing.
Wakili ni kama ile mti kubwa mzuri yenye iko na matunda mingi mingi, ndio maana wanairushia mawe, eh? Ndio maana kila mtu anasema hatujui wakili, lakini wanamuona. Hiyo ni unafiki.